Movie inaanza, tunamwona mshikaji mmoja akiwa amekaa kibarazani huku akiwa anachezea simu yake. Huyu mwamba anaitwa Ans, yani ANS, jina lina herufi tatu tu. Punde si punde anakuja dogo mmoja na Ans anamwambia nipe hiyo vocha ambayo nimekuagiza. Dogo anamwambia ya kwamba mimi vocha sina, yani Masela amenipokonya vocha ambayo umeniagiza. Ans anaanza kuwaka, yani Masela watakupokonya vipi vocha ambayo nimekuagiza mimi? Alafu mimi nilikuwa na hiyo hiyo shilingi 10,000. Unajua hiyo 10,000 nilikuwa naitegemea pia nile mchana. Kwa nini Masela akupokonye vocha yangu kirahisi rahisi? Sasa nakwambiaje, naomba nipeleke kwa hao hao Masela. Basi yule Hansa akatoka na dogo huku njiani akawa analalamika sana, yaani kwa nini wewe umewaruhusu achukue ile 10,000 yangu? Basi yule dogo akamfikisha mpaka kwa Masela. Ile Hansa anaingia tu mara pu anakutana na uso wa watu ambao wamechafuka kinyama, yaani ukiangalia tu sura zao wewe mwenyewe unaweza ukaogopa. Huu mzigo bwana unaitwa Meatimba. Sasa kabla ya yote, nilikuwa naomba usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Alafu bwana, movie zote ambazo naweza nikazitafsiri humu ndani zinapatikana katika chaneli ya YouTube ambayo inaitwa Ans Film, yaani inamaanisha ANS, kama jina la mwamba ambao tumemwona kwenye movie pale. Ukisikia wao ni sio watu wazuri ndo hapa, yani 45 kikosi. Basi mashikaji wakaamua kumtoa nje kidogo Hansi na kuanza kumpukutisha kila kitu alichokuwa nacho, lakini tunaomba tuikalili isimu ambayo isimu wanaichukua wa mashikaji, maana isimu itakuja kuleta balaa kidogo hapo mbele. Sasa Hansi anapukutishwa kila kitu, ndipo anapokumbuka lile neno, ningelijua basi nisingelifanya. Yaani bora tu angebaki tu 10,000 yake iende, angebaki na simu na vitu vingine vyote, lakini Masela akampukutisha kila kitu na kuamua kumpiga mabao. Hansi hana jinsi, akaamua tu kuondoka kinyonge eneo la tukio. Upande wa pili basi tunamwona binti mmoja ambaye ni mwanafunzi. Huyu mwanafunzi anapitapita, huyu mshikaji anamwona mwamba anaitwa Prince, na huyu binti ambaye aliyepita hapa anaitwa Mima. Basi mwamba akaamua kumsimamisha na kuanza kumwaga swaga. Ah, nyie unasoma shule gani? Oh, mimi nasoma Temeke. Ah, mimi namjua mwalimu Shabani hivi na kule. Basi mwamba akapiga voko nyingi sana, mwisho wa siku akaomba namba ya mchumba. Kwa kuwa mchumba alikuwa hana mambo mengi, akaamua kukata kipande cha daftari na akaamua kumwandikia ile namba. Kisha mchizi akamwambiaje? Oya, sikia, kwenye hii namba inapokea muamala yoyote ile ya pesa? Mchumba akajibu ndio. Basi akamwambia mimi nitakutumia kiasi chochote cha kuanzia siku ya leo. Kisha mchumba akaondoka na mshikaji anafurahia, anaona kabisa hapa nimeokota embe chini ya mpela. Basi binti akarudi nyumbani. Ila hapa tunamuona mama yake na binti ambayo huyu bi mkubwa anaitwa Fatuma, yani Feti. Anamwambia mwanaye kwamba mimi natoka naenda kwenye vikoba, hivyo basi akija kaka yako naomba mwambie asiondoke kabisa, maana tangu avyotoka asubuhi sijaonana naye. Yule binti akasema sawa. Basi bi mkubwa akaamua kusepa. Kipindi bi mkubwa amesepa, mara simu ya Mima ikaanza kuita na kuongea na yule mshikaji ambaye anaitwa Prince. Punde si punde kaka yake anaingia. Huyu tukimwangalia vizuri ni mshikaji, huyu ni mshikaji ambaye amemwibia simu Ansi kipindi movie inaanza. Huyu mwamba anaitwa Kilomo. Basi mimi akamuita kaka yake na kumwambia ya kwamba kwani hujapishana na mama hapo nje? Kilomo akamjibu sijapishana naye kabisa. Mimi akamwambia kaka yake mama kacha maagizo. Mama akasema kwamba akija akukute, maana tangu ulivyoondoka asubuhi hajakuona kabisa. Kasema na mazungumzo na wewe. Kisha Kilomo akasema sawa, akaingia kwake na mimi akaingia ndani kwake. Tunarudi kwa Ansi akiwa ameshika beseni huku akawa anaimba nyimbo yake taratibu, akawa anakata viuno. Mara akaja rafiki yake ambaye anaitwa Samdai, na Samdai akaanza kumsalimia Ansi, ndugu yangu vipi, na kuona leo na furaha. Ansi anasema amna, ni leo siku ya Jumapili tu nimeamua kufanya usafi, nishasafisha ndani kwangu na sasa hivi nafua nguo. Samdai akasema basi sawa ndugu yangu, maana nimekuja kukuona, sijakuona ndani ya siku 2 hizi. Ansi akamwambia nipo. Vipi lakini harakati zinaendeleaje? Wakasalimiana pale, kisha Samdai akaamua kuondoka. Ansi alivyoacha akaamua kukata viuno vyake, maana anaonekana siku ya leo na vibe, yani kashasahau kabisa kama aliibiwa simu au kaenda polisi huyu mwamba. Yote hayo hatujui. Upande mwingine tunamwona yule Prince akiwa na binti Mima. Prince akawa anamwaga mavoko kibao, anamwambia kwamba basi leo uje geto, yani uje kulala. Kwa nini kila siku nikikwambia unanibania wewe mtoto? Mima anamwambia mimi nimeona na kazi sana, mama yangu ananipa kazi nyingi, ndio maana nashindwa hata kutoka. Ukizingatia mimi kakaangu pia mkali. Prince hataki kuelewa kabisa, maana kinaonekana kichupa kimejaa ni muda mrefu. Mara ghafla kaka yake na Mima anatokea, ambaye ni Kilomo. Mima anavyomwona kaka yake akaamua kukimbia. Kisha Kilomo akamwambia yule Prince, kijana mwache mwanafunzi asome. Kisha Kilomo akaondoka na Prince akaondoka. Upande wa pili tunamwona mshikaji mmoja huyu ambaye anaitwa Momo, huyu mwingine anaitwa Mkwemba. Huyu Momo shughuli zake yeye ni dalali. Hasa Mkwemba amemletea simu. Hii simu tukiangalia vizuri ni ya yule mshikaji Ansi ambao movie inaanza anaibiwa. Sijui unaona hapo kama simu ishaanza kuzunguka.
Yaani inamaanisha kwamba hii simu itakuja kuleta balaa hapo baadaye kama nilivyosema. Basi Mkwemba anamwambia wewe cha kufanya mimi nipe hiyo laki, lakini Momo anamwambia mimi siwezi kukupa laki. Mkwemba anasema wewe mimi nipe hiyo laki. Momo akakataa kabisa. Basi wakakubaliana bei pale, kisha Mkwemba akaondoka na Momo akabaki na ile simu. Kumbuka Momo yeye ni dalali, ananunua vitu kwa bei ndogo ili akauze kwa bei kubwa hapo mbele. Haya bwana, Mkwemba akaamua kuondoka na Momo akabaki na ile simu ili akatafute mteja haiuze. Baadaye pale tunamwona Feti amekaa na watoto zake Mima na Kiromo, wanajadili masuala ya kula. Kipindi wanaongea, mara simu ya Mima inaanza kuita, hajatoa mlio, yani inaita kwa nguvu kabisa. Kakake anashtuka na mama yake anashtuka, anaiangalia ile simu, kisha Mima anaikata. Lakini mwamba Prince anaendelea kupiga tu, haelewi kwamba mwenzake yupo katika situation gani. Ikaitwa kwa mara ya pili, Kiromo akamwangalia mdogo wake na mama akamwangalia mwanaye, akakata simu tena. Sasa Prince anashangaa, huyu mbona ananikatia simu? Akaamua kupiga mara ya tatu. Kakake akapaniki, anamwambia naomba uipokee hiyo simu tena, weka loud speaker ili tusikie nini kinachoongeleka. Basi Mima akapokea ile simu na akaweka loud speaker. Prince akaanza kuongea pale, anamwambia bibi Mima, mbona leo hujatokea magetoni? Hakati unajua kabisa leo Ijumaa, ukirudi shule tu unapitia huku. Kakake akalisikia lile neno, kisha Kiromo akamwambia mdogo wake, mwambie nakuja tena, kaa kimya usiongee chochote. Kisha Mima akakata simu. Hasa mambo anashangaa mbona simu imekatika bila hata kumaliza maongezi, ila akapotezea. Sasa huku Mima anaambiwa na mama yake ya kwamba mcheka na nyani huvuna mabua. Kisha Kiromo akatoka akamfuata rafiki yake ambaye anaitwa Shemkawa. Huyu ndiye Shemkawa. Kiromo akawa anamhadisia kila kitu kuhusiana na dada yake, kwamba dada yake anatembea na mshikaji mmoja ambaye anaitwa Prince, atakuja kumharibia maisha yake kabisa. Alafu ukizingatia yule dadangu mimi anasoma ujue, mimi kaka yake muuni, sina kazi, yani nipo nipo tu. Kwa hiyo ndugu yangu, nilikuwa nakuomba tukamfanye kitu kibaya huyu mshikaji. Basi Shemkawa na Kiromo akakubaliana kabisa watoke waende kwa Prince, huku akiwa anamfuatilia dada yake nyuma kwa nyuma yani. Sasa Mima ameenda kwa Prince kama alivyokubaliana na kaka yake na akagonga hodi. Ile Prince kutoka anaangalia usalama, hujaja na mtu kweli wewe? Kisha Mima akaingia ndani bwana geto. Mwamba akaangalia usalama huku na huku, ah, hamna mtu, kuko salama fresh kabisa. Akafunga mlango. Sasa kipindi amefunga mlango, mshikaji Kiromo na yule rafiki yake wakaja bwana, wakawa wanagonga mlango kwa fujo. Prince anauliza wewe nani? Nani unayegonga mlango kwa fujo? Pindi mlango unaendelea kugongwa, kila akiuliza wewe nani, mashikaji wanakaa kimya. Akasema usinitanie, subiri nikafungue sasa mlango na mtanikoma nikija kufungua. Ile kufungua mlango, oh, anakutana Kiromo na rafiki yake uso kwa uso. Hapa ndipo anapokumbuka, anamkumbuka mshikaji aliniambia ya kwamba mwache mwanafunzi asome. Wakazama ndani. Kilichoendelea humo ndani mimi sijui, ila movie bwana, tulisikia kelele tu. Sasa upande wa pili huku tunakuja kumwona Momo na rafiki yake Ansi ambaye ni Samdai. Samdai anamwambia nilikuwa nakutafuta sana bwana Momo, maana sifa zako nimezipata ya kwamba wewe ni dalali ambao ushindi kitu kabisa. Mimi nilikuwa nina shida, naomba bwana uniuzie simu. Momo akamuuliza kiswaswadu au tachi? Samdai akamwambia mimi na shida ya tachi bwana, kiswaswadu cha nini? Basi Momo akamwambia mimi nayo simu ya tachi na ni nzuri tu tena mpya, ila mimi hii simu nauza kwa 200,000. Samdai akasema bila shida bwana, mimi yeye nitakupatia. Wakakubaliana biashara bwana. Sasa Samdai baada ya kuuziwa simu anakuja kwa rafiki yake Ansi. Samdai anamwambia ndugu yangu bwana, nimekuja nimenunua simu ya tachi, iko wapi mnione? Sasa anamwambia hivyo ili Samdai kuitoa ile simu, Ansi kuikagua na kuiangalia vizuri, anagundua kwamba hii ni simu yake. Ile simu ambayo imeibiwa ikazunguka ikaenda kwa Momo, kisha ikaja kuuziwa rafiki yake. Hatimaye mzunguko umekamilika, umerudi kwa rafiki yake pale pale tena bwana Ansi. Ansi anasema bwana, hii simu ni ya kwangu na tena mimi sikurudishii. Kama utataka basi nipeleke kwa mtu ambaye amekuuzia hii simu. Samdai akasema basi hamna shida, nitakupeleka kwa mtu ambaye ameniuzia hiyo simu. Huyo mtu anaitwa Momo. Basi Ansi na Samdai wakaamua kutoka ili wamfate Momo. Kipindi wapo njiani wanakutana na huyu dogo, kisha Ansi anaanza kumuuliza, oya, Momo yuko nyumbani? Anamwambia ya kwamba ndiyo, Momo nimemwacha nyumbani amelala. Basi sawa. Ansi akaamua kuondoka na Samdai ili wamfate Momo mpaka kwake. Ile kufika kwa Momo amemkuta Momo anasoma gazeti, yaani kama msela wa mwaka 80 hivi. Ansi na Samdai wakaingia ndani, kisha Samdai akamwambia, Bwana, ile simu ulioniuzia mbona kama ni ya wizi? Ile simu ni ya ule mshikaji hapa. Mama akanakataa, anasema hapana, hiyo simu mimi imetoka Dubai. Alafu dada yangu mimi anafanya kazi Dubai. Yaani masuala mafriji manini analetea mimi kutoka Dubai. Lakini ukimcheki mwenyewe analala chini eti. Ansi kamwambia hapana. Sasa usikiliza nikwambie. Kama dada yako anatoka Dubai ni wewe. Sisi hapa kilichotufuata ni kitu kimoja tu. Aidha umrudishie huyu hela zake au umpeleke kwa mtu ambaye ameuza simu. Basi mama akataka kuleta vurugu, kisha Samdai akamwambia tulia bwana, huyu mtu anacheza boxer, unaweza ukatoa jino la mbele kama sungula hapa. Kisha mama akatulia. Ansi bwana kuona vile akaamua kumchukua yule mshikaji mkuku mkuku, akamwambia oya, sikiliza mwanangu, utatupeleka kwa mtu ambaye amekupa hii simu. Mama akasema basi hamna shida, mimi nitawapeleka mpaka kwa huyo mtu. Basi Ansi na Samdai na Momo akaamua kutoka, wakaenda mpaka kwa Mkwemba. Ansi kufika ile eneo nakumbuka kabisa, hapa ndipo nilipoibiwa hapa. Mbona hapa naona kuna watu wachache? Yaani 45 kikosi leo siwaoni. Basi Ansi akaanza kubweka pale baada ya kuona hamna watu. Sasa nisikilize wewe, ukija ukaniona siku nyingine, oya, nione kama kituo cha polisi, la sivyo nitakuja kukufanya kitu kibaya, au sio? Kisha baada pale Ansi akaondoka, akamwachia msala Momo pamoja na Samdai. Samdai akataka kujaribu kuomba hela yake, Mkomba akamfukuza akamwambia, oya bwana, ondoka hapa, tusije kukuchakaza na wewe kabisa. Kisha Samdai akaondoka kinyonge. Sasa Mkwemba akamaindi sana, kwa nini Ansi aje kufanya vurugu? Akaamua kwenda kwa mshikaji wake Kilomo na akaanza kumuelezea yote ambayo Ansi amefanya. Kilomo naye akapaniki akasema haiwezekani mshikaji mmoja anakuja kusumbua maskani kwetu, huyu lazima tukamfundishe adabu. Hapa ninavyokuambia anaenda kumchukua mwanangu Shemkawa, lazima tukamfundishe adabu. Basi Kilomo akatoka bwana. Sasa Ansi akiwa amepata simu yake anarudi nyumbani, yani akawa na furaha tele. Mara ghafla akaja mshikaji wake huyu mwamba anaitwa Mpoka, akamwita Ansi, vipi ndugu yangu, nakupigia simu zangu lakini uziokoti, maana kitambo sana, na kila nikija kwako na kuona ni mtu wa kutoka toka. Ansi akamwambia mimi nipo, sema tu mambo mengi. Basi Mpoka akamwambia sawa, nimekuja kupa taarifa ya kwamba baadaye naweza nkaja. Ansi akamwambia basi hamna noma. Kipindi Mpoka anaondoka, Ansi anapigiwa simu, anaambiwa kwamba kuna kazi hapa inabidi uje kuifanya. Ansi muda ule ule hata bila kuingia ndani akatoka. Mpoka hajafika hata mbali, anakutana na Kilomo na Shemkawa, wanampiga kumbo, kisa wanamchora, wanamcheki. Kisha Mpoka akasema no way, akaondoka. Sasa Kilomo anaenda kwa Ansi, lakini kufika wanamkosa kabisa Ansi. Na Ansi kumbuka ameondoka muda si mrefu hapo. Wanaanza kusema huyu jamaa tukija kukampata tutakuja kumfanya kitu kibaya, haiwezekani aje kuharibu maskani kwetu kabisa. Wakakubaliana ujinga pale, mtu na rafiki yake, kisha na wao wakatimka. Siku ikapita. Sasa siku moja, unajua kabisa Samdai na Momo wanadaiana. Sasa Momo kumwona Samdai anaona ehe, hii imeshakuwa tatizo, akaenda akajificha. Samdai akaondoka. Basi bwana, baada ya pale tunamwona Samdai anakutana na rafiki yake Ansi. Samdai anamuuliza, umenionea Momo? Ansi anasema hapana. Kwani unamtafuta Momo? Ndiyo, inamaanisha tangu siku ile hajakupa pesa zako. Ndiyo. Sasa ndugu yangu, kama kesi imefika mbali, inabidi uende ukamshtaki tu polisi. Kwa namna hiyo ataendelea kukuzungusha kabisa. Samdai akasema mwanangu, sawa, umenipa wazo zuri. Kisha kila mmoja akaenda kivyake, lakini Ansi akawa anamtania rafiki yake, Momo kakuonyesha kazi, kazi unayo mwaka huu. Kisha Samdai akaondoka huku akiwa anatabasamu kwa utani wa rafiki yake. Haya, tunatoka kule tunakuja upande wa pili huku katika maskani ya kina Kilomo. Tunaomba mambo mmoja huyu ambaye anaitwa Mkinga. Anaona masela amekaa. Wale masela wasije wakanikaba, maana mimi mwenyewe na simu hapa. Ila ngoja mimi mwenyewe nijifanye muuni niende. Akaenda bwana, akaomba apewe bangi. Akaanza kuvuta bangi. Basi huku akawa anawapa stori ya kuhusiana kwao Ichemba. Bangi kapanda kichwani bwana. Akaanza akawaita wazee.
Bwana. Oya wazee, wazee.
Mashikaji wakakimbia. Hi, anashtuka mbona hamna mtu? Akasema labda kweli wazee wanakuja. Ila akili ya bangi bwana. Yeye ni kawaida wazee mwenyewe na yeye mwenyewe anakimbia. Na kama bado hujasubscribe basi chaneli yangu nilikuwa na kuomba subscribe, ucomment na ushare ili wewe wa kwanza kupata video zetu. Kama nilivyosema hapo awali, ukitaka full movie hapa basi andika Ans Film au link nimekuwekea kwenye description na comment. Haya, tunamwona bibie Mima hapa anamsubiri mshikaji Prince. Mara kidogo Prince anatokea na kuanza kumfokea binti Mima. Anamwambia ya kwamba mimi sitaki tena unipigie simu, na nilishakwambia tuachane toka siku hiyo kaka yako alivyokuja kunifanya kile kitu kibaya. Halafu kingine unitaka kuitoa roho yangu. Mima akamwambia ya kwamba hapana, mimi sijakuitia hilo, nimekuja kukwambia ya kwamba na ujauzito wako. Prince akashikwa na butwaa, akashangaa na akaulizwa kwa mara ya pili, nini? Mima akamwambia ndiyo, nina ujauzito wako.
Prince akaendelea kushangaa, hatukuonyeshwa nini kilichoendelea baada ya pale. Sasa tunamwona Kilomo amekaa na mama yake. Kilomo anaanza kumlalamikia mama yake, yaani mama, mpaka dakika hii hujapika chochote, mimi mwenzako njaa inaniuma. Mama anamwambia wewe ndo mtoto wa kiume, inabidi kwenye nyumba hii utafute pesa na ulete ili tupike. Hivi mwanangu, utaishi katika maisha hayo mpaka lini? Mara kipindi wanajadiliana Kilomo na mama yake, simu ya Kilomo inaita. Kisha Kilomo anaipokea huku akiwa anaondoka. Mama yake anamuuliza vipi, mbona unaondoka? Kilomo anamjibu mama yake, anamwambia ya kwamba nitarudi. Ah, mama yake akamwangalia akasema watoto wa sasa hivi bwana, yaani sijui wakoje. Tunaletwa upande wa pili huku. Tunamwona Prince amekaa na kaka yake. Kaka yake anaitwa Kipande. Anamueleza ya kwamba kaka bwana, mimi na changamoto kubwa sana. Kuna binti ambaye nimemtia mimba. Kaka yake anacheka sana. Anamwambia mbona mimba ni kitu cha kawaida? Ah, Prince anasema sio kitu cha kawaida kwa sababu familia niliyoenda kuitia mimba ndio familia ambayo inanitatiza sana. Alafu ukizingatia kakake ni muuni, ye mwenyewe binti pia ni mwanafunzi. Kakake akasema da, mdogo wangu hapo kweli umeyatimba. Sasa cha kukusaidia mimi inabidi tu niende katika hiyo familia ya kina Kilomo na kuzungumza nao, lakini wewe usiende. Basi wakakubaliana hivyo hapo. Sasa Prince katika matembezi yake anakuja kukutana na hawa mashikaji ambao walomfanya kitu kibaya kipindi kile. Anawakumbuka vizuri, ile kuwaona kasita kwanza. Ah, ila mambo alichomfanya wakaamua kumpukutisha tu hela aliyokuwa nayo na vitu alivyokuwa navyo mfukoni, kisha wakamtimua. Prince alikimbia sana kinyonge, na kisha wakamwambia oya dogo, ukija tukakuona tena basi hiki ndicho tutakuwa tunachokufanya. Upande wa pili huku tunamwona Mima anakimbilia chooni, maana anachukua simu na anaiokota. Anaongea na nani? Anaongea na Prince. Anaambia ya kwamba atoe mimba aliyokuwa nayo. Mima anakataa kabisa, anasema mimi siwezi kutoa mimba niliyokuwa nayo, lakini kumbuka mama yake yupo nyuma na anasikiliza maneno yote ambayo anaongea mwanaye. Baada ya Mima kukata simu ile, anageuka tu anakutana na mama yake uso kwa uso. Da, mama yake alimlamba kofi zito sana, kisha hatujui nini kilichoendelea baada ya hapo. Sasa upande wa pili huku tunamwona bwana Momo anatia voko kwa bibi Mage, anamwambia ya kwamba mimi tajiri, mimi na pesa, alafu ukizingatia babu yangu mimi Bakhresa, ukitaka chochote kile mimi nitakupa katika maisha yako. Basi binti anasikiliza voko tu za bwana Momo. Mara kidogo anatokea Samdai na kuanza kuvuruga maongezi, anamwambia ndugu yangu Momo, nikiwa nakutafuta sana umekimbia na pesa yangu, maana ulikuwa ni mtu wa kunichenga. Sasa mimi nahitaji pesa yangu na usiponilipa mimi nafuata sheria. Momo anaanza kujitetea kwa bibi Mage. Ah, huyu bwana ni chizi. Zikimpanda kila mtu akionana naye basi yeye anamdai pesa tu. Kisha Mage akawaangalia na kuaga akaondoka. Baada ya Mage kuondoka, Momo anaanza kumlalamikia Samdai. Anamwambia mwanangu, umeshanifukuzia ndege wangu. Sehemu kama hizi mwanangu sio za kudaiana. Samdai anawaka. Anamwambia mwanangu, nisikilize nikwambie, unajua ile pesa nimetafutaje? Alafu usiponilipa pesa yangu basi mimi nitafuata sheria. Umeona? Basi mama akamwambia hamna shaka mwanangu, mimi pesa yako nitakupa tu. Kwani ni shilingi ngapi hiyo 200,000? Mbona ni hela ndogo tu. Samdai akalalamika kisha akaondoka, na mama naye akaondoka. Basi mama baada ya kuona kero za huyu mshikaji atakuja kunitoa roho, akaenda kwa bwana mmoja anaitwa Msoveti. Akamwambia bwana Msoveti, mimi nilikuwa na shida bwana, nilikuwa nataka uniazime shilingi 200,000, nina shida nayo, kisha nitakurudishia hiyo shilingi 200,000 ndani ya wiki moja. Msoveti akasema kwa mimi sina hela, labda nikuitie binti yangu akukopesha hiyo hela. Msoveti akamwita yule binti, kuja bwana ni Mage. Momo kumuona yule binti akashikwa na aibu, maana ametoka kumtongoza mchana huu. Kisha Msoveti akamwambia binti yangu, huyu ni kijana wangu na ninamwamini sana, ana shida shilingi 200,000. Mage akasema bila hiana, mimi nitampatia hiyo 200,000, lakini ahidi ndani ya wiki hiyo amesharudisha. Momo akasema ndiyo, mimi nitarudisha hiyo ndani ya wiki. Basi Mage akaingia ndani na kumpatia laki hiyo 200,000. Momo baada ya kupatia hiyo pesa alishukuru sana na kuondoka. Sasa upande wa pili huku tunamwona Hans akiwa katika matembezi yake, anamuona Kilomo na kumkumbuka kwamba huyu mtu ndiye aliyeniibia simu na leo namuona yuko peke yake, basi subiri niende kumfundisha adabu leo, nimuonyeshe kwamba mimi ni nani. Basi Hans akamfuata akamkita ngumi, yaani ukatembea mkono hapo wa balaa. Sasa ukitaka kuona huu mkono full, ingia kwenye chaneli pale ya Ans Film na kaangalie full kabisa movie. Jina linaitwa Meatimba. Linki nimekuwekea hapo kwenye description na comment pia. Baada ya mkono mkali na kutoana damu, Hans alimpiga sana Kilomo, kisha akambusu. Kilomo akamwangalia na kuondoka.
Baada ya pale tunamwona Kilomo amekaa na marafiki zake na anaanza kuwaambia, oya ndugu zangu nisikilizeni, kuna mtu kanizingua, ila kwanza tunaachana naye. Kuna dili ambayo nataka niwape. Ni kuna issue nimeifuatilia, kuna mzee mmoja, kuna takriban zaidi ya milioni 200, inabidi hiyo issue tuipige ndani ya usiku huu. Mashikaji wakasema oya, mbona hilo dili nono? Wakakubaliana pale ili waende wakaipige hiyo issue. Baada ya pale tunamwona Momo amemuita Samdai na kumlipa pesa zake. Hizi pesa kumbuka amekopa kwa bibi Mage na anamwambia ndani ya wiki moja atakuwa anamrudishia. Baada ya Samdai kupewa pesa zake, bwana Momo anamwambia kuna simu nyingine hapa. Samdai anaikataa na kuondoka. Anamwambia hiyo simu baki nayo, kwa kitu ambacho umenifanyia siwezi nikakuamini tena. Upande wa pili tunamwona Shemkawa amemchukua rafiki yake Kilomo na anaanza kumwambia, wewe katika hilo dili nilitamani sana niende, lakini kuna mambo ambayo yananizonga inanipelekea kwamba nishindwe kwenda kabisa, lakini mwanangu nikutakie kila la heri katika hilo dili. Kilomo anamwambia mwanangu, hamna shida, nikirudi utafurahi tu mwanangu. Wanakubaliana wakasema poa, hamna noma mwanangu, nakutakia kila la heri katika hilo dili ambalo unaenda kuiba huu usiku. Kilomo akamwambia hamna noma ndugu yangu. Baada ya hapo skrini inafungwa na kuonyeshwa usi inaandikwa baada ya siku moja, yaani ule usiku tayari umeshapita. Haya, tunamwona Shemkawa anakuja kwa kina Kilomo na kumgongea mama yake, anamwambia mama, bwana, kuna taarifa mbaya ambayo nimekuletea hapa. Mama anashtuka, anamwambia taarifa gani ambayo umeniletea? Shemkawa anampa taarifa mama yake, anamwambia ya kwamba mwanao Kilomo amefariki. Mama yake anashikwa na butwaa na kuanza kupiga kelele mno, yani kwa kuambiwa taarifa ya mwanaye amefariki. Da, hii ilinifanya hata mimi mwenyewe nilie, maana ni ya huzuni ile mbaya. Bah, basi Shemkawa kuwa na jinsi, kwa kuwa taarifa ameshaifikisha, inamaanisha kwamba ule usiku wa jana ambao wameenda kufanya tukio, watu wote wamefariki pale. Shemkawa kipindi anaondoka akapishana na nani? Na dada yake Kilomo. Akawa anasikitika sana na kumwonea huruma, hakutaka kumwambia chochote. Shemkawa akaondoka. Ila hapa ndipo inakuwa mwisho wa movie yetu, lakini kuna season 2 ambayo kuna maswali mengi ambayo unajiuliza. Je, mwili wa Kilomo utapatikana? Mimba ya Mima itakuwaje? Nitakuletea wiki ijayo season 2 yake. Nilichokuwa naomba tu usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Na pia ukiitaka hii full movie basi ipo pale kwenye channel ya Ans Film au link nimekuwekea kwenye description na comment pia. Bye.